Macho tuweze kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki na pia kumwomba Mungu kwa ajili ya neno la uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye enzi, uliyeketi mahali pa juu pa utukufu, palipoinuka sana. Hakika ni wewe Mungu wa kuinuliwa, ni wewe Mungu wa kuabudiwa, ni wewe Mungu wa kusifiwa. Hakuna Mungu mwingine chini ya mbingu hii. Ni wewe Mungu uliyeketi mahali pa juu, ukasema kwamba mbinguni ni mahali ambapo umeweka kiti chako cha enzi, na duniani Bwana ni mahali ambapo umeweka miguu yako. Baba, tuseme nini zaidi ya kushuka? Mungu inuliwe kwa ajili ya uwezo wa ajabu na ukuu wa ajabu, kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu unatuonyesha sisi watoto wako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana kwa ajili ya uzima na afya njema. Asante Bwana kwa siku ya leo nzuri ambayo Bwana umeifanya mwenyewe. Baba, nakushukuru hatimaye Bwana kwa sababu tumekusanyika siku ya leo mahali hapa, na tuko mahali hapa Bwana kuadhimisha uzuri wako. Tuko mahali hapa Bwana kukuabudu wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Baba, tunakuabudu kwa ajili ya utakatifu, tunakuabudu kwa ajili ya uzuri, tunakuabudu kwa ajili ya ukuu wako, tunakuabudu kwa ajili ya heshima yako, tunakuabudu kwa sababu wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Baba, niseme nini zaidi ya kushuka? Mungu uinuliwe. Tazama Bwana, ni wakati mzuri ambao tunaenda kula na kunywa mezani pako Bwana. Roho Mtakatifu, simama mwenyewe. Roho ndiye mwalimu, simama ukatufundishe, ukatupe kile ambacho Bwana unahitaji uachilie kwa watoto wako wenye uhitaji mchana wa leo. Maana wapo watu mahali hapa Bwana wana mahitaji katika maisha yao, wana mahitaji Bwana katika nafsi zao, wana uhitaji Bwana mchana wa leo. Wewe Mungu wajua vema Bwana, ukaseme nao Bwana, ukawape kile ambacho wanahitaji mchana wa leo. Baba, ukazungumze nao Baba, ukanene nao ukitumia kinywa changu Bwana, nami nashuka mbele zako Mungu, kanitumie kama upendavyo. Baba, nanyenyekea mbele zako Yawe. Baba, nanyenyekea chini ya utukufu huu. Baba, nanyenyekea chini ya uweza huu. Baba, nanyenyekea chini ya mkono wako ili Mungu wa mbinguni ukanitumie kama upendavyo kwa ajili ya watu wako hawa ambao wameacha vyote Bwana, wakaona ni vyema mchana wa leo waweze kuketi hekaluni mwako Bwana, waweze kusikia wewe Mungu kile ambacho umewaandalia kwa ajili yao. Baba, niko tayari ukanitumie kinywa changu, ukanitumie Bwana kama bomba tu, ukanitumie kama upendavyo. Roho Mtakatifu, tawala kinywa, ufahamu na akili, nami najitiisha chini yako Roho Mtakatifu, ukatwae leo Baba, ukaachilie kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Kazi ndani ya moyo wake likaanza kuondoa visivyofaa, vikabaki vinavyofaa, ikabaki nini? Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno likahusika kumpa Yeremia furaha ya moyo, na kwamba hakuwa na furaha ya moyo, lakini alipoliishi neno lake likampa furaha nini? Ya moyo. Akasema hakika Bwana umeniita. Nini? Baada ya kupata furaha, anajua hakika Bwana umeniita, hakika ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ukijikuta hauna furaha, ni muhimu sana kuitafuta furaha kwa bidii ili uweze kuwa nayo. Haleluya. Maana sisi ni nuru ya mataifa, lazima tuangaze. Hata mataifa yakitutazama waone nuru ndani yako, waone furaha ndani yako.
Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana nisaidie leo, niwe na moyo wa furaha, niwe na moyo wa furaha, nifurahie uzuri wako, nifurahie uzuri wako, nifurahie uzuri wako, nifurahie uzuri wako. Tangu sasa, tangu sasa na hata milele, na hata milele. Kuanzia sasa nitafurahia, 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 kumtukuza Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu, haleluya. Makofi ya juu wote, haleluya.
Unaizuia furaha asipokee, unaizuia amani ya Kristo isiingie ndani yake ni nani? Unaizuia na kuamuru kwa moto. Ninayo mamlaka ya kuamuru, chomoka, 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 chomoka kwa jina, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kurejesha kwa moto, na kurejesha katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Narejesha nafsi iliyofungwa popote ulipofungiwa. Ninakutoa kwa damu ya Yesu, ninakutoa kwa damu ya Yesu. Naitoa nafsi yako kifungoni, natoa nafsi iliyoko kifungoni, hii nafsi ninaifungua kwa damu ya Yesu. Nafungua katika jina la Yesu.